Mimi binafsi na familia yangu sisi sio wabaguzi, na kutokana na kwamba sisi sio wabaguzi, ndio maana tuko kwenye siasa za Chadema ambazo zinalenga kuleta usawa na haki. Mimi ningekuwa mbaguzi nisingekuwa Chadema, ningefata mali, ningeangalia vitu vya dunia na ningejiunga tu kiurahisi kwenye niwe sehemu ya watawala na mimi niishi vizuri, niepuke misukosuko mingi inayokutana na. Kwa hiyo jambo la kwanza nilitaka niliseme hilo, na nitazungumza kwa kifupi sana. Mimi na familia yangu ni wahanga wa ubaguzi kwa kumpoteza mdogo wetu aliyeuawa kituo cha polisi, na tunavyozungumza polisi yule aliyeua yuko nje, alikamatwa kwa siku chache, baadaye maagizo yalitoka, akaachiwa, yuko nje anaendelea na maisha yake. Sisi tumepoteza ndugu. Mimi mara mbili nimeshambuliwa. Wakati nazindua kampeni mwaka 2015 nilivamiwa Nyanungu na watu waliojaribu kuniprotect. Aliuawa mtu anaitwa Mwita Boke Waitei. Mpaka leo familia yake imebaki wajane na wamebaki hivyo. Tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka jana, mwaka 2020, wakati nafunga kampeni Nyamtachi hapo watu waangalie.
Ndiyo.
Mkutano ulikuwa umeandaliwa, watu wananisubiri nifike pale kuhutubia mkutano wa kufunga kampeni, kuwa mjumbe nafikiri kwenye siasa za wilaya pale, na wakafa watu wawili, Chacha Ngabia na Mwita Isangora instantly pale pale, wengine wakajeruhiwa, na huyo mtu alikamatwa kwa muda mfupi, wakakaa ndani. Baadaye kesi hizi kwa sababu zinakuwa prosecuted na serikali, kesi ikaharibiwa, yule mtu yuko nje anaendelea na uongozi wa CCM. Kwa hiyo ni mjumbe wa CCM na ni mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo mimi nimekutana na mambo mengi sana ya ubaguzi na maumivu. Nikianza kutaja watu ambao wameumizwa kwenye Chadema ni wengi sana, na mimi nisingependa kuona mtu mwingine yoyote anapitia masuala yoyote ya kibaguzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima kama Watanzania tuyakemee. Kinachonishangaza ni kwamba hata tukio lenyewe lililojitokeza, hili linaloitwa tukio ambalo Chacha alifanya, ambalo kiukweli kabisa katika hali ya kawaida halikupaswa kujadiliwa kwa jinsi ilivyojadiliwa. Unaona kabisa kwamba ni watu wanatafuta mileage ya politics na politics zao hizo zimesababisha mpaka mimi wananiingiza kwenye jambo hilo, kwa sababu Maria, mimi sijawahi kuona mtu amekamatwa, hata hao viongozi wa CCM amekamatwa na kosa lake au la kifisadi au la nini, wamtaje kwamba amekamatwa fulani fulani bin fulani, ndugu yake na fulani wa CCM mwenye cheo hiki. Sijawahi kusikia jambo kama hilo duniani. Yani ni kitu cha ajabu kabisa, na hiyo ni level ya desperation ambayo unaweza ukashangaa.
Sana.
Mimi sijawahi kusikia kwamba yani hata mtu mwizi akamatwe au mtu yoyote tu akamatwe na polisi au ana tatizo lake lolote, watu waandike kwamba ana ndugu yake fulani. Kwa hiyo ukitaka kuangalia sana kilichokuwa kinafanyika ni siasa za kujaribu labda kutafuta mileage, lakini nawashukuru Watanzania wameona, wametambua na wamelizungumza. Na ukitaka kujua watu wana desperation ya hali ya juu na wanatafuta siasa kwenye kila jambo, angalia kwa mfano kilichotokea leo Lindi. Zimetafutwa t-shirt za Chadema mpya, wametafutwa vijana ambao wamevalishwa, inawezekana ni ndugu au wamepewa hela, kwa sababu watu wana shida, wamepewa vifedha, wanasema sisi ni Chadema, tumekuja hapa kwenye mkutano wa mama na tunamuunga mkono.
Ndiyo.
Unanielewa? Lakini kwa mtu ambaye unajua na unasoma, unaelewa tu kwamba kama unaelewa, yani kama una nani kidogo tu, uelewa kidogo tu wa jinsi hata media za Tanzania zinavyo operate. Kama watu walikuwa wengi kwa kiwango ambacho wanasema, hizo media zimewezaje kuwa sport ya watu? Hilo la kwanza.
na zikawapa preference. Hilo la pili. La tatu, angalia hizo t-shirt zenyewe. Mimi juzi nilikuwa Lindi na mimi nafurahi kwamba ziara yangu imesend wevu za kutisha kwa jamaa yetu, ndio maana haya yote yanatokea. Mimi juzi nimekuwa Lindi. Maria, watu wana matatizo makubwa sana Lindi na Mtwara, na tunapaswa kuwasemea hawa watu. Mwaka 2018 waliuza korosho shilingi 3,000. Leo miaka 5 baadaye korosho imeshuka kutoka 3,000 mpaka shilingi 1,200, 300. Kwa kama mtu alikuwa anapata kilo 50 anajua atajenga, au kilo 100 na anapanga bajeti yake ya ujenzi, leo maisha yake yameharibika. Leo Maria, wale watu wengi maeneo yao yalichukuliwa, watu waliondolewa kwa nguvu, wakaambiwa watalipwa fidia kutokana na gesi, hawajalipwa fidia.
Ndio.
Kwa hiyo watu kusini wana hali mbaya, hakuna umeme, hakuna maji, watu pale maisha yao ni korosho, korosho zao zimechukuliwa. Kwa hiyo unategemea watu wa mwendozi Rais Samia kwa lipi? Kwa sababu sisi sote tunajua kwamba wananchi wanakuendozi kwa wewe kufanya mambo mazuri. Leo wanamwendozi Rais Samia kwa lipi? Kwa hiyo ni watu, kuna kakikundi kanamdanganya Rais Samia, lakini ukweli ni kwamba hata huu uchaguzi huu ambao ni feki, ikitokea Chadema imeingia kwenye uchaguzi, Rais Samia atapata wakati mgumu ambao sidhani kama kuna kiongozi mwingine yeyote wa CCM amewahi kupata. Atapata shida ambayo hajawahi kuona. Watu wana hasira, wana maumivu ambayo hujawahi kuona. Na naomba niseme leo watu wajue, Maria, watu wasidanganywe kwamba Watanzania ni docile, ni wajinga.
Ndio.
Watanzania wanajua matatizo wanayopitia. Watanzania wanajua matatizo haya, umaskini walionao ni wa kutengenezwa na umetengenezwa na serikali. Watanzania wanasikiliza wizi unaofanyika wa wazi. Ripoti ya CAG wameisikia, wanajua matilioni ya fedha zao zinavyoibiwa. Watanzania wanajua ambavyo serikali hii imefikia sehemu inakopa kila siku. Watanzania leo Maria, kwa mfano mambo tuliyoyasema mwaka 2018 17 bunge, tulichokuwa tunasema ni kweli. Walidanganywa kipindi kile na sasa wamegundua ni kweli. Na actually hakuna utofauti wowote wa rijimu ya Magufuli na rijimu hii. Walau rijimu ya Magufuli hata ilisababisha umeme haujakatika. Hii rijimu inazidi kufeili, ni ufisadi, ni wizi every corner. Tuliwaambia kuhusu, nimeona Fatma amesema kuhusu ndege. Alichosema Fatma nilikisema bungeni, Lema alikisema bungeni.
Ndio, ndio.
Kuna dada mmoja anaitwa Ruth Magereli alisema tafuteni hotuba ya Ruth Magereli, tafuteni hotuba yangu. Niliwauliza ni wapi duniani watu wananunua ndege kwa keshi? Ndege zote zile dunia nzima watu wananunua kwa lease purchase, ili wadau zinapo leo ni matatizo. Nyingine unasikia sijui imekamatwa mingapi tu kwa mwaka mmoja wamekopa 8.7 trillion shillings, 14% ya deni la taifa ambalo tulikuwa nalo. Maana yake ni nini? Maana yake kama tunakusanya trilioni 1.8 itatumika zaidi ya bilioni 900 kulipa deni kila mwezi. Unapotumia bilioni 900 kulipa deni, ina maana unabaki na bilioni kama 800. Bilioni 800 ukilipa wage bill bilioni 500 na kitu au 600, unabaki na bilioni 200 tu peke yake. Unatoa wapi ajira mpya? Unaongezaje mshahara? Kwa hiyo wanaobaki ni wale ambao wana access ya kuiba, wanaiba. Kwa kuna mgawanyiko mkubwa na matatizo Maria, watu wanayajua, watu hawako docile. Nchi zote zilizoleta machafuko na matatizo, nenda Somalia, was a peaceful country, nchi iliyokuwa na maendeleo makubwa sana kuliko nchi nyingi Afrika, kwa sababu ni nchi ina kabila moja, watu wa moja, dini moja.
Ndio. Ndio.
Watu wakachukulia uongozi for granted, wakasema hawa hawana cha kufanya. Nenda Ivory Coast, ndio iliitwa Geneva of Africa, ilikuwa the most peaceful country in Africa. Unaweka kitu chako nje unakikuta asubuhi, kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wamekuwa trained na kubehave. Leo kiko wapi? Imebaki vipande. Nenda, mimi naweza kukupa mifano Maria ya nchi karibia. Nenda Central Africa Republic, imebaki vipande.
Ni nchi gani ambayo unaweza kusema? Hata Kenya hii watu walikataza serikali, acheni, acheni, acheni. Ilipofika wakati wa wananchi walichukua hatua. Mimi nachosikitika ni kwamba wananchi watakuja kufa. Misitu inafyekwa hujawahi kuona.
Ndio, ndio,
Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui, na labda nitamalizia hapa. Miaka ya nyuma kidogo, Maria, miaka ya nyuma kidogo, watu wengi walikuwa hawadipendi kwenye hela kwenye kuishi, hawadipendi kwenye hela, yani walikuwa hawategemei hela ili kuishi.
ndio,
Kwa mfano vijijini, mtu anachuma mamboga mboga, nishati anatumia kuni za kuokota, maji anachota mtoni, labda mboga atasaga unga once in a while anatumia. Kwa hiyo hela ataitumia wakati wa kusaga tu. Na wengine wakati huo walikuwa wanatwanga twanga ile mihogo, wanatwanga kwa mikono, wanachuja, wanapika ugali. Leo kadri tunavyokwenda, mboga mboga za porini zinapungua, misitu inaisha, kwa hiyo hamna namna ya kupata nishati. Ili upike lazima uwe na gesi, aidha uwe na mkaa wa kununua kwa fedha. Ili upate mboga, hakuna namna ya kuchuma mboga pori, lazima ununue mboga. Mito inakauka, lazima uwe na maji ya bomba, lazima ulipe bili kwa maana hiyo. Ili utumie nishati, hutatumia tena kuni kuwasha nani ndani uone, lazima uwashe umeme. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, mahitaji ya fedha yanavyokuwa mengi kwenye day to day life ya watu, watu watakuwa wakali sana kuliko watu wanavyofikiria dhidi ya serikali. Watu watakuwa bita kwa kiwango ambacho huwezi kuamini, kwa sababu maisha yao hayawezi, mtu hawezi kufa alafu anasikia hela yake imeibiwa. Kwa kadri tunavyokwenda, angalia tu kelele iliyotokea kwa kukosa maji Dar es Salaam. Miaka ya nyuma watu wangeenda kuchota mto Msimbazi, lakini ule mto umekauka, leo ni vinyesi, hauwezi kutumika tena. Ndio maana kelele imekuwa kubwa hivi. Madimbu madimbu walikuwa wanategemea hayapo tena. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kadri tunavyoenda mahitaji ya fedha yanakuwa makubwa. Ni vyema sana hawa watu wanaogawa watu kwa malengo ya itikadi. Na mimi ningemalizia kwa kusema Maria, kama CCM wanawapenda Watanzania na washauri wasikemee matukio haya kwa kuyachagua. Namtegemea Shaka atoke akemee watu waliompiga Lissu risasi, akemee watu waliotufunga bila makosa, akemee upotevu wa Ben Saanane na atuambie Ben Saanane yuko wapi, aagize serikali yake itafute Ben Saanane alipo, akemee mambo yote ya hovyo. Hata jana, sijui kama nasikika Maria,
ndio, ndio, nasikika.
juzi kuacha jana ameuawa, sijui kama nilikutumia hiyo klipu, mpaka amekufa. Kuja kugundua yule ili kwa hiyo akanunua kuku akamchinjie, wamempiga wamemuua.
Maskini.
Hivi tunavyozungumza, hakuna statement yoyote imetoka kwenye upande wa CCM kuhusiana na mauaji haya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba kuna mambo mabaya sana yanafanyika kwenye nchi, lakini watu walioko madarakani kama alivyosema Lema ni wabinafsi kwa kiwango ambacho hata wakifa watu milioni 1 ili mradi wao wapate matokeo, wapate madaraka, hao watu milioni 1 ni kama mbu tu. Kwa ndio maana hauwezi kabisa kujali, yaani hata ukiangalia hilo tukio linaloitwa kwamba tukio la Chacha, kilichokuwa kinafanyika purely politics, purely kutafuta huruma na kuonesha watu wengine kwamba ni watu wabaya. Chacha huyu ni kiongozi wa kanisa. Chacha hakuna mtu ambaye amejitolea Maria, hata mwenyekiti wa kijiji wa CCM amefiwa juzi.
Ndio, ndio.
Chacha amechangisha ndugu zake na marafiki zake, amemnunulia huyu mtu ng'ombe wa maziwa. Huyu huyu Chacha alikuwa na kazi yake pale, anajua yule mzee ni mwana CCM, mbona hakumwambia, mbona hakumnyima kazi? Tofauti na CCM ambao hata juzi walikuwa wanasema watu watakaoandikishwa kwenye sensa ni wana CCM. Kuna watu wamefanya ubaguzi kwenye nchi hii zaidi ya hao watu. Chacha amempa mtu kazi, anajua kabisa ni mtu wa CCM na amekuwa akifanya naye kazi siku zote. Kwa mimi nafikiri Maria, kuna maumivu kwa watu makubwa sana ambayo yapo kwenye mioyo yao, ila mimi naomba Watanzania wasifanye revenge. Revenge yetu iwe ni kujiorganize, na kujenga a formidable force ambayo itaiondoa CCM madarakani. Tuna uwezo huo. Chini watu wako disgruntled kwa hali ya juu sana. Juzi umemwona rafiki yangu Nape anasema eti pale sio Mtama. Hebu fikiria mtu amefika kwenye sehemu anajua asivyokubalika, kwa hiyo akaona ili ajipe, yuko kwenye denial, tuseme yuko kwenye sense of denial.
Yani
Ameangalia mapokezi niliyopewa, ameangalia polisi waliotuma wameshindwa kunizuia, nikafanya mikutano, akaona bora aja aandike kwenye Twitter kwamba pale sio Mtama. Sasa mimi nimesoma psychology. Kwenye psychology tulisoma kitu kinaitwa defense mechanism. Mtu unakuta labda mmefanya mtihani darasa la saba, umeferi, hukuchaguliwa, alafu baadaye ili ile shock isikuumize, unaanza kusema kwanza shule yenyewe ya kata. Hiyo tu inakuhiri moyo wako ili usije ukapata shock ukaumia. Kwa mimi nafikiri rafiki yangu amepata shock, na kwa sababu yuko kwenye denial anasema kwamba ile sio Mtama. Lakini Maria, nakwambia kama leo uchaguzi unafanyika fairly kwenye majimbo ya kusini, hasa Lindi, jimbo la Mtama Chadema itashinda na Chingwea Chadema itashinda.
Ndio, ndio,
Hayo ni yale tutakayoshinda la kwanza. Ndanda Chadema itashinda, Masasi mjini tutashinda. Yani hiyo hata bila kufanya kampeni. Watu wana hasira vibaya sana, kwa sababu korosho zao ambazo ilikuwa ni maisha yao, soko limeharibiwa. Wanaona soko ya dunia korosho inauzwa kwa bei ghali, wakati wao korosho zao zinachukuliwa na macartels, wanakuja kuzifungia kwenye ma godown Dar es Salaam. Sheria ya korosho, Maria, inasema korosho ikinunuliwa kutoka kwenye mnada, breki ya kwanza itakuwa ni bandarini.
ndio.
Lakini fuatilia leo korosho zinazonunuliwa zimekuja kufungiwa, zimesafirishwa, zingine zimeletwa Dar es Salaam ili zifungiwe Dar es Salaam, wasubiri bei ipande wauze. Na hawa wanaonunua ni makatela ambao wana ushirikiano na viongozi wa serikali, wananunua korosho kwa shilingi 1400, 500 kutoka kwa wakulima, wao wanajiandaa kuja kuziuza shilingi 3,500, elfu ngapi kwa Wahindi ili wa matajiri wanaonunua korosho. Angalia kampuni ambazo zimepewa kununua korosho kipindi hiki, ni kampuni vidogo vidogo tu ambavyo havina uzoefu wowote katika minada ya korosho. Kwa hiyo nchi inachezewa, inapigwa mswaki left, right and center, wizi every corner, na watu wanajua. Na mimi ninachosema ni kwamba tu Watanzania wajiandae, tutetee nchi yetu. We have nothing to lose, hatuna cha kupoteza kabisa. Nobody will live forever kwenye hii dunia, na hiyo mimi inanipa hope, inanipa msukumo. Mimi nasema niko duniani hapa kwa purpose ya kusaidia Watanzania ili waondokane na umaskini. Umaskini tulionao ni wa kutengeneza. Tuna resources za kila aina. Haiwezekani leo unaambiwa kwa mfano kwenye gesi kwamba tumesaini mkataba wa dola bilioni 30, trilioni 70. Nobody knows ni za nini, ni cost of investment ni nini, what is our stake? Kama leo nchi kama nani, ukiangalia nchi kama Norway per capita income ni dola 75,000. Ina sovereign wealth fund, ina sovereign fund kubwa ambayo wame, what is our stake? Tunapata nini? Tuna asilimia ngapi? Na tungekuwa tunajadiliana vizuri, tungewashauri kama tulivyowashauri kwenye ndege, hawakutusikia. Na mimi bora hata wawevu hizo kodi na nini, sisi tupate stake fulani kama ni asilimia 30 au 40 ya kuanzia, ili Watanzania wanufaike na mali zao. Watu wamechoka kuishi kwenye umaskini. Haya yote ni mambo ambayo tunahitaji kuya-address, kuunganisha Watanzania, kuwaweka pamoja na kuwaonesha kwa kidole adui yao, ili waungane kwenye kufight adui yao. Na hilo tuna uwezo nalo kabisa, Maria, tuna uwezo nalo kabisa, tukijitoa wote kwa dhati, tukiacha watu wachache wanaoanza kulaumu na kulaumu, tukiwatoa CCM, hata kesho yake Chadema ikitoka na yenyewe, tutakuwa nchi hii tumeiondoa kwenye monopoly na nchi hii itachukua track mpya ya kwanza. Hatuwezi kukaa miaka 62 tunajadili vitu vya ajabu kabisa, madawati, choo cha shimo, Mambo ya ajabu, maji, umeme, barabara, 60 years after independence. No, tutafika miaka 100 kama hao watu wamejenga vituo, wanasema wamejenga vituo vya afya 100, si, wanasema vituo vya afya 800. 60 years vituo vya afya 800, tunakata 4,000. Kwa hiyo tukiwapa another 60 years tutakuwa na vituo 1,600, ndio maana yake, au elfu moja mia ngapi, mia mbili, mia sita I think, 1,600, 800 mara mbili, 1,600. Kwa hiyo ili wamakamilishe vituo vya afya tu kwenye nchi, they need 500 years. Tuna afford kutoa 500 years ili tukamilishe tu vituo vya afya? Haiwezekani. Hawa ni failures, wamefika bar. Divisive politics ndio wanaona kama ndio kitu wanaweza kutumia walau kusustain power kwa muda mfupi. Wamekata pumzi. Let us join hands together to fight hii regime, tuiondoe madarakani kwa njia za kidemokrasia, tuweke watu watakaoheshimu watu, watu watakaounganisha watu, watu watakaowaunganisha Watanzania wote wajue ni kitu kimoja. Asante sana.